Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, ikiwa leo ni Disemba 11 mwaka 2024. Karibu nikupitishe katika magazeti yaliyojili siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika siri kupaa kwa Janabi, Mbowe atoa msimamo Chadema, wabunge watatu waliopata ajali ya basi wahamia Moi, mama mkwe adaiwa kuuawa akisuluhisha ndoa ya bintie. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe limeandika siku ya haki, ukwasi wa mawaziri, maarasi wazua jambo, Mbowe Lissu wavunja ukimya, meza moja watoa msimamo uchaguzi. Habari inaendelea hadi ukurasa wa 18. Samia Janabi jiandae nafasi ya Ndugulile. Imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Yanga tutakufa na TP Mazembe, ukurasa wa 24. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia mawaziri mjitume, Tanzania AU kuimarisha biashara usalama, ukurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi. Mwigulu ataja chanzo cha mikopo kausha damu, ukurasa wa 3. Watumishi wa umma waonywa dharau maringo, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Kuanzia Januari somo la biashara lazima sekondari, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Umeme bwawa la Nyerere kufikishwa Dodoma ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Samia afunda mawaziri, awahimiza wachape kazi, wabunge watatu waliopata ajali wa mia Moi, chuo kikuu Kairuki chawapa somo madaktari vijana, serikali kuendelea kudhibiti mikopo ya kausha damu, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Kesi ya padri yahairishwa tena. Mfumuko wa bei wa taifa wa baki asilimia 30. Israeli yafanya mashambulizi makubwa Syria. Imeandika hivi gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Rais Samia ataka TTCL ipige hatua kibiashara. Profesa Janabi mguu sawa kumrithi Dr. Ndugulile WHO. Imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika Dr. Nchemba ahimiza uwekaji fedha benki. Dr. Samia awapa neno mawaziri baada ya kuapisha. Habari imeandika hivi katika gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Taifa Tanzania limeandika Profesa Janabi kumrithi Dr. Ndugulile WHO. Dr. Mwigulu atangaza kiama cha mikopo ya kausha damu. Mazungumzo ya ushirikiano Tanzania na AU kupitia mkataba wa Samoa. Imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania. Mfumo wa utoaji huduma za kifedha kidigitali kurahisisha miamala. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia yazinduliwa Iringa. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Profesa Janabi kubeba mikoba ya Ndugulile WHO. Dr. Mwigulu azindua jukwaa sekta ya fedha, ukurasa 24. Mbowe atoa kauli kung'atuka Chadema. Watoa msaada wa kisheria kupiga kambi siku 10 Iringa. Chumi aongoza majadiliano ushirikiano Tanzania AU, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Raia Mzalendo limeandika kampeni ya msaada wa kisheria ya Samia yazinduliwa kwa kishindo. Rais Samia amteua Profesa Janabi kumrithi Ndugulile. Gazeti la Tanzania News limeandika Rais Samia atoa maagizo serikali kupambana na wanaotoa mikopo ya kausha damu. Lissu awajibu wanaomnanga mitandaoni. Kampeni ya Mama Samia. Maeneo yenye kero ya kisheria Iringa yatajwa. EWURA ya wanoa wadau wa mafuta Kigoma. Tanzania yamvisha Profesa Janabi viatu vya Dr. Ndugulile. Ukurasa wa 5, habari utaipata kwa undani zaidi. Gazeti la Raia Mwema lenye limeandika Mbowe Lissu wavimbiana, mmoja asema hang'oki hadi kifo, mwingine adai haogopi kupigwa mawe. Siri afya za vigogo janga yaliyotokea kwa Magufuli, Lowassa, Ndugulile na Mafuru, mjadala mzito. Janabi chaguo la Samia WHO. Gazeti hili la Raia Mwema ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili.